Mgodi wa machimbo ya Moramu ulioko Arusha kaskazini mwa Tanzania umeporomoka na kufunika watu watatu pamoja na lori waliokuwa wakichimba katika eneo hilo. Katika tukio hilo lililotokea leo alfajiri, watu watatu wanahofia kupoteza maisha. Kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Bwana Jonathan Shana amesema sababu za kuporomoka kwa kifusi cha machimbo katika mgodi huo bado hazijajulikana na kwamba jitihada za kuokoa zinaendelea. Kwa mujibu wa Kamanda Shana, watu wawili wamenusurika na wamekimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu na kwamba kazi ya kuwaokoa waliofunikwa na kifusi inaendelea. Juhudi za kufukua kifusi zinaendelea pia. Kamanda Shana anaeleza zaidi.
Watulie, wawe na uvumilivu. Majonzi haya ni yetu wote, msiba huu ni wetu wote. Lakini tunalolifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba madhara zaidi hayatokei. Ndio maana mnaona tumewazuia wananchi wasisogee maeneo haya. Hawa mnaoona wako ndani ni wale tu wanaohusiana na mambo ya uokoaji.